Kuna mifuko mingine taka tuifute au tuiweke pamoja, kuwe na mifuko michache inayoeleweka ambayo pia itasambaa kila mkoa na ikiwezekana ifungue matawi wilayani ili wananchi muweze kuifikia huko huko mliko badala ya mfumo wa sasa tulionao. Ni matumaini yangu kwamba tukikamilisha mchakato huo na kuitambulisha kwa wananchi kote, tutatumia vyombo vya habari kuitambulisha, na kila mfuko utajipambanua kwa namna unavyotoa mikopo hiyo, na nyie mtaambiwa mifuko hiyo inapatikana ofisi gani, iko wapi, na kama ina matawi kwenye mikoa yenu na wilaya zenu, ili kila mmoja aweze kujua hasa undani wa mifuko hiyo na programu zilizopo, majukumu yake, pamoja na fursa za uwezeshaji wananchi, ili iendelee kutoa mikopo hiyo na wananchi wanufaike nayo. Serikali ya awamu ya tano imedhamiria na kazi hiyo itakamilika muda mfupi ujao, na tutawaambia baada ya kuwa imekamilika. Kupitia maonyesho haya kwenu wananchi wa mkoa wa Arusha, lakini na mikoa jirani ya kanda hii ya kaskazini, pamoja na wananchi mliotoka maeneo mbalimbali, mtapata uelewa mpana kuhusu shughuli zilizofanywa na wajasiriamali ambao leo wamekuja hapa. Lakini mtapata kujua juu ya mifuko iliyoko hapa, wanafanya nini, wanatoaje mikopo, unatakiwa uende na vigezo gani ili uweze kupata mikopo hiyo. Nimetembelea mabanda mengi, nimeona ushiriki wa wajasiriamali mzuri na kazi mbalimbali, hata bidhaa na nyingine nilikuwa napita huko nazitamani, na nashukuru leo nimepata zawadi kila eneo. Nataka niwaambie bidhaa hizi na kwenda kuzitumia kama mlivyokusudia niende kuzitumia. Zina ubora na zina thamani, zimeongezwa thamani, maana yake tayari zimeingia kwenye soko. Moja kati ya jambo ambalo limenifurahisha, nimeona ushiriki mkubwa wa taasisi mbalimbali za watu binafsi binafsi, lakini mtu mmoja mmoja. Hivyo basi nitoe wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kwenye maonyesho haya ambayo leo ni siku ya tatu. Maonyesho haya ni ya siku 7. Mna nafasi ya kila siku kuja hapa ndani. Tena hili sasa imegeuka kuwa soko Arusha. Wajasiriamali wale, kuna mabanda bado yako pale yana nafasi, njoeni muweke bidhaa, fanya na biashara huku mnaonyesha ubunifu wenu mlioutumia. Takwimu zetu ndani ya serikali zinaonyesha kwamba katika kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka jana 2020, mifuko na programu za uwezeshaji za serikali zimewezesha kutoa mikopo yenye thamani zaidi ya trilioni 2.22 na kuwanufaisha watu zaidi ya milioni 4.9. Lakini pia wale wenye taasisi zile zaidi ya taasisi 5499 zimenufaika katika kipindi cha miaka 5. Nataka niwahakikishie katika kipindi cha miaka 5 hii kuanzia 2021 mpaka 2025 tutahakikisha tunavuka viwango hivi vya miaka 5 iliyopita kwa kuwawezesha Watanzania, wananchi ambao mmeamua kufanya kazi za ujasiriamali, ili muweze kuboresha uchumi wenu na muweze kushiriki kamilifu katika kuanzisha viwanda na mitaji mingine.
Nafasi ya bima hapa katika wajasiriamali hawa wadogo wadogo, kama unavyojua hawa wamekuja hapa lakini wameahidiwa uwezeshaji kutoka benki mbalimbali. Kwa hiyo nafasi yetu sisi ni kuwakatia bima. Mikopo ina majanga, ukishindwa kulipa ni janga. Mikopo ina majanga, ukishindwa kulipa ni janga. Kwa hiyo inapotokea mtu anapata majanga kutokana na mkopo akashindwa kulipa, kikatokea kifo kwa mfano, mtu akaugua kichaa, mtu akapata ajali, hana uwezo tena wa kufanya zile shughuli za ujasiriamali. Kwa hiyo bima ndo tunaingia hapo. Kwa hiyo ule mkopo wake tunakuja kulipa sisi badala ya yeye kuendelea kudaiwa akiwa hana uwezo tena wa kulipa. Lakini pia tunakatia bima pia zile fedha. Mjasiriamali anaweza kuwa anataka kuzisafirisha kutoka hapa kwenda benki au kutoka benki kuja kwenye duka lake. Akishika zile hela mkononi pia kuna riski. Kwa hiyo bima tunamwekea utaratibu wa namna ya kulinda zile hela zake zinaposafiri na pale anapoziweka. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa. Lakini pia tunauza na bima zingine kama bima za mazao, bima za vikundi, bima za Magari, bima za maisha, kuna bima za maisha pia na bima nyingine nyingi ambazo tunazo katika shirika la bima la taifa. Nitoe wito kwa wananchi wa Arusha kukata bima na shirika la bima la taifa. Sisi ndio bima na bima hii ni ya serikali. Kwa hiyo kwa uaminifu kabisa au kwa kujiamini kabisa, njoo ukate shirika la bima la taifa, utakuwa salama zaidi kuliko mahali kwingine kokote kule.